Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuangazia taarifa moja kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya. Ni kijana mmoja ambaye ameweza kugonga vichwa vya habari na anasema "naomba kuuawa", kama ilivyoandikwa hapa kwenye gazeti la Taifa Leo, "naomba kuuawa". Joy Mudukiza amekata tamaa ya kuishi, mipango yake ya kuuawa kwa hiari imekamilika. Anahesabu tu siku kabla ya kusafiri hadi Ubelgiji kupewa 'kifo cha huruma'. 'Kifo cha huruma' ni harakati ya kumuua mtu aliyekata tamaa ya kuishi, hasa kutokana na ugonjwa mbaya usiotibika kwa hiari. Kwa hivyo anataka kuuliwa kwa hiari na anataka kuuliwa na madaktari. Kwa kimombo kifo hicho huitwa euthanasia. Mataifa mengine ikiwemo Kenya yameharamisha kifo cha aina hiyo, lakini yako mataifa ambacho bado kifo hicho kinatumika. Bwana Mudukiza ana miaka 28, alibainika kuugua ugonjwa hatari wa selimundu sickle cell anemia alipokuwa na umri wa miaka 2 peke yake. Kwa hivyo huo ndio wakati ambapo Bwana Mudukiza aliweza kujulikana kwamba anaugua ugonjwa huo. Ndiposa sasa ameamua kusafiri hadi Ubelgiji ambako huduma za watu kuuawa kwa hiari hupatikana chini ya mfumo wa thabiti wa sheria ya taifa hilo. Tangu nilipopatikana na ugonjwa wa selimundu zaidi ya miongo miwili iliyopita, maisha yangu yamejaa dhiki tele. Japo nimezoea hali hii yangu, uchungu huo umekuwa ukiongezeka kadri umri wangu unavyokuwa kila siku. Kwa hivyo tangu Aprili mwaka jana maisha yangu yamechukua mkondo tofauti, uchungu umezidi sana, akasema Bwana Mudukiza. Nimejaribu njia zote za kupunguza uchungu huo lakini sijafaulu. Nilisaka kwenye intaneti na kupata suluhu euthanasia ambayo ni huitwa 'kifo cha hiari', 'kifo cha huruma'. Siku moja nilipokuwa nikiishi na binamu zangu Kasarani, Nairobi, nakumbuka nikizingirwa na wauguzi ambao walijaribu kutafuta mishipa yangu ya vena ili waweze kunisaidia, lakini wakashindwa licha ya kwamba uchungu ulikuwa ukiongezeka kila dakika. Mudukiza akadokezea Taifa Leo kwenye mahojiano ya kipekee. Kwa hivyo anasema amewahi kuzitazama video na kusoma machapisho kuhusu kifo cha hiari. Kwa hivyo basi ameamua sasa ataenda Ubelgiji aweze kuuliwa. Kwa hivyo amepata suluhu ya kuachana kabisa na haya matatizo anayopitia. Kwa hivyo ni ugonjwa wa selimundu ambao anasema kadri anavyokuwa ndivyo ambavyo ugonjwa huu unazidi na uchungu unazidi. Kwa hivyo anataka auliwe, afe kwa hiari. Na kama tulivyosema katika taifa hili la Kenya ugonjwa huo kuuliwa huko kwa hiari hakuna. Kwa hivyo anasafiri hadi Ubelgiji kuweza kupata kifo cha hiari. Huyo ni Bwana Mudukiza mwenye umri wa miaka 28 kutoka taifa hili, na ameongeza kuwa madaktari wake kote nchini Kenya ambao wanapaswa kutia saini moja ya stakabadhi zinazohitajika katika kuuawa kwake Ubelgiji wamekataa kuhusishwa na mpango huo kumpeleka kaburini, lakini yeye mwenyewe anasema lazima auawe ili aondokee uchungu anaohisi. Hiyo ndiyo taarifa ambayo nimeona tuweze kuizungumza katika siku hii ya leo. Kwa hivyo kama una maoni yoyote kuhusiana na huyu kijana anayeomba asaidiwe kufa Ubelgiji, zungumza nami kupitia hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha tutakuwa tunaongea tu ya kwamba kumbe kuna kifo cha hiari, lakini moja ya taifa inayofanya kifo hichi ni kule Ubelgiji ambako Mudukiza anapania kuenda ili auliwe kwa hiari. Asante sana kwa kutazama video hii, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.